Haleluya, haleluya. Natumai utakuwa ni mzima wa afya njema kabisa. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Lakini leo nitagusia kipengele kinachosema utakatifu uliopo sasa ni utahira, ni bangi. Utakatifu uliopo zama hizi ni utahira. Kiukweli tu kabisa nimeshangaa sana kwamba mtu anayehitaji kushauriwa ni yule wa chini, asiye kiongozi, asiye na fedha, asiye na utajiri. Huyo ndiye anayestahili kushauriwa. Lakini mtu akiwa kiongozi, akiwa mchungaji, akiwa mtume, akiwa nabii, akiwa rais, akiwa mkurugenzi, akiwa waziri, ukimgusa tu lazima watu wakujie juu. Lakini tukisoma Biblia ni tofauti sana na mawazo na fikra potofu zilizopo kwa Waafrika. Sasa nataka nizungumzie kwamba utakatifu uliopo sasa ni utaila. Ni utaila kabisa, ni utaila kabisa. Kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba hukumu ya Mungu haiangalii mtu anatazamwaje na watu. Yeye anahukumu kosa lake. Haangalii wewe kwako amekupa fedha, amekupa nini. Yaani hasa machawa wale wanaopewa vya kupewa, ambao unamtaja huyu wewe kama nani, huyu sijui ana vyeti sijui ana nini. Hapana, Mungu haangalii hilo. Mungu anaangalia anafanya nini, anatenda kipi chenye tija. Hatazami hivyo mnavyotazama nyie na mitazamo hasi. Sasa sikia, maandiko yanasema kwamba sisi tumepewa agizo na Mungu, tumepewa hiyo haki, lakini ni watakatifu wale wa kweli, kwamba wana uwezo wa kumhukumu mtu. Watakatifu waliopo duniani, yani wana uwezo huo. Katika Wakorintho hapa inasema kwamba watakatifu ndio watakao uhukumu ulimwengu kwa lile neno lao, matamshi yao, ushauri wao. Usipouchukulia, usipoufanyia kazi, ina maana utakugeuka na hatimaye itakuwa ni maumivu kwako. Katika Zaburi anasema, Zaburi 16 na ule mstari wa 3, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Watakatifu sio hao mitume na manabii, sio hao wachuma sadaka, sio hao wachungaji mishahara. Watakatifu waliopo duniani ambao wanaishi kwa lile neno na haki yake Mungu, kwa kila jambo na kwa kila tendo wako sawa kabisa. Anasema watakatifu. Watakatifu ni wepi? Wanaofanya mambo mengi kwa haki, ambao wanaishi kwa usawa, ambao jamii yenyewe ikitazama inaamini kabisa kwamba hawa wako sawa, ila tu tunashindwa. Sababu wengi wanahitaji kuja Kikosi Kazi, wengi wanasema tunawapenda, wengi wanasema jamani huo ndo wokovu, lakini vizuizi ni vingi. Wengine wanaogopa wachungaji zao, wengine wanaogopa maaskofu wao, wengine wanaogopa kwa vile tulivyosimama na haki na ukweli, lakini wasijue utakatifu huu ndio Mungu anaoupenda na kuutaka. Mahali pengine lakini Mungu amesema katika Danieli 4 na ule mstari wa 17, anasema hii imekuja kwa agizo la walinzi. Sisi ni walinzi wa ufalme wa Mungu. Naongea hapa kama mlinzi, kama mlinzi mteule wa ufalme wa Mungu. Anasema kwamba hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu hao sasa waliomo duniani, kwa neno waliomo duniani. Hiyo amri imetokea kwa sababu wapo watakatifu duniani. Inasemaje hiyo amri? Kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Vile vinyonge anabadili vinyonge vilivyo dhaifu, vilivyoonekana si kitu kwa wenye dunia. Hivyo ndivyo vitakavyohukumu ulimwengu. Haki ya Mungu, haki ya Mungu hushikwa na utamkwa. Haki ya Mungu hushikwa na utamkwa kwa watu walio sawa maeneo yote.
Wasiotoa rushwa, wanaoishi kwa haki, wanaotenda mema. Hao ndio wanaohukumu ulimwengu. Usije ukashangaa kwa nini nchi inaenda tofauti, mambo haya hayaendi sawa. Hapana, kwa sababu watakatifu waliopo duniani ndio wanaotoa hukumu kwa matendo yao, kwa matendo yao. Lakini kuna watu ndugu, wanaangalia moyo, wana viduku, wana maisha ya ovyo, wanakaa kwenye vihenge, kwenye vijiwe, ni wachungaji mishahara, wanalaana kwa sababu ya pesa wasizozitayarisha kwa ajili ya pesa. Lakini ukija katika mtazamo chanya wa mchungaji wa kweli, unatazama maisha yake, unatazama na watu wake walikuwaje na sasa wakoje. Hapana, ndugu, tutaongea haki, tutasimamia haki, tutatenda haki, hatutaogopa chochote, hatutaogopa neno ama kututolea hukumu za duniani. Hapana, hakuna hukumu iliyo kuu zaidi ya hukumu ya Mungu aliye juu ya vyote. Huyo ndiye mtoa hukumu ya kweli, ndiye hakimu wa mwisho. Hivyo tutasimamia haki, japokuwa sheria haiamini haki, lakini atasimamia haki itafanyika. Hatutaogopa kuongelea rushwa, kuongelea utofauti baina ya dini na dini. Ukashangaa kuna mchungaji anamshambulia mtu wa kanisa. Mungu ni mmoja, haijalishi ni Muislamu, haijalishi ni nini, yule yule. Na Mungu ni yale unayoyafanya, ni yale mema unayaishi Wako watu wachungaji, wachungaji wako ovyo ovyo, tunaona kabisa hawa Mungu anajua.
Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, wewe ni Mungu wa wote wakutakao. Unisafishe Baba, unisafishe Baba.
Je, washiriki kama mchungaji yuko hivi, walio nyuma wakoje?
Yakwa ikwa kwako, isafi kwa damu ya kwangikwa kwako.
Hivi watakatifu watahukumu ulimwengu kwa haya, utakatifu uliopo sasa.
Takasa,
Tutaandaa, tutaishi.
Yesu nisafishe kwa damu ya kwangikwa
Hukumu ya Mungu
takasa,
kwako, nifanye utakavyo kwa damu
hukumu ya Mungu itakuja baada ya watakatifu
takasa.
ya kwangikwa kwako, nisafishe kwa damu.
kuona sasa basi, ndiyo hukumu ndio itakuja. Wanaoishi waaminifu sana, wapo watakatifu
Yesu nisafishe, nisafishe,
sio mchungaji,
Damu isiyochagua sura,
unifanye utakavyo
Tendeke
kwa damu
Bwana Yesu,
hukumu ya
unioshe,
niponde ponde,
tutasimama.
kwa damu
nifinyange, unifanye utakavyo kwa damu.
nioshe sana, kwa damu unitakase sana,
Oh, nisafishe
kwa